Hamjambo mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea matangazo mnamo habari za Swahili. Nyuma ya kamera ni Sharma Chifuliro wa Ganze ndiye anatuweka jukwani. Jina langu Natasha MINGU Andrea, na tuanze na habari hizi. Watu wawili wameondolewa maisha upande wa Uvira, akiwa mmoja mvunja noti anajulikana kwa jina la Shika Mutumoi na mwingine ni kijana ambaye alikuwa anaendesha harakati za kupeleka vitu kwenye baskeli ama velo mjini Uvira aliyekuwa akijulikana kwa jina la Sokolo, jina maarufu. Wameondolewa maisha na bandia wenye kumiliki silaha. Duru letu julisha kwamba inahusu mvunja noti mmoja aliyekuwa akijulikana kwa jina la Shika Mutumoi aliyeuawa na watu wenye kumiliki silaha upande wa Aveni Kijaga mnamo kata Kabindula mnamo mtaa wa Kalundu. Shirika la rahia pa Uvira linajulisha kwamba ni kunako soko ya Kalimabenge ndiko mambo hayo yamepitikana. Duru hilo hilo julisha kwamba watu wenye kumiliki silaha wasiojulikana walimfyaturia risasi mvunja noti aliyekuwa akijulikana kwa jina la Baba Debora majira saa 12 za jioni nyumbani kwake. Hali hiyo ilipelekea majira ya asubuhi Uvira hali ilikuwa tete na watu walichukizwa na mauaji ya mvunja noti huyo. Walishika bandia huyo aliyemwondolea maisha na walimpiga kabla waweze kumchoma akiwa hai, naye alifariki. Kiza Tiniko, presidenti wa vijana Pakavimvira, anajulisha kwamba hali ya usalama mdogo inaendelea kuripotiwa sana upande wa Uvira. Yule kijana ambaye naye pia ameondolewa maisha, ambaye alikuwa mtembeza baskeli na kubeba mizigo kunako baskeli yake, alikuwa akiishi Pakagenge mnamo kata Kalundu, sio mbali na soko ya eneo hilo. Alikuwa akijulikana kwa jina la maarufu la Sokolo. Na turudi hapa mjini Bukavu. Shirika la rahia mjini Bukavu linaomba meya wa jiji la Bukavu, naibu na meya kwa muda, aweze kumalizisha upango ambao mwenzake aliyesimamishwa alianzisha, ila upango huo unaendelea kuwa aibu kwa jiji la Bukavu. Wamesema mnamo kibarua ili kuweza kusisimua nidhamu ya meya kwa muda wa jiji la Bukavu. Mnamo kibarua chao wanasema wameandika hicho kibarua ili kuweza kuinua na kusisimua nidhamu za kiongozi wa mji wa Bukavu kwa muda Darius Sumuni Mukunda, sababu upango huo unakuwa katika hali mbaya. Shirika la rahia mjini Bukavu linajulisha kwamba upango huo ulijengwa ili kuweza kulinda jengo hilo la mji wa Bukavu ambalo mara kwa mara huwa linakuwa likihibwa hiki na kile. Lakini kwa sasa upango ulioanza kujengwa hadi hivi bado unabaki njia tete. Jackson Kalimba, presidenti wa shirika la rahia mjini Bukavu, katika maneno haya.
Kwa kweli kama shirika la raia tuliandikia meya wa muji kwa kumwambia ajikaze ajenge hiyo lupango ya mairie. Yani depuis waliweza suspendre maire Bilubi, hiyo lupango inabakia uchafu sana, na tunajua kama hiyo lupango mairie ya Bukavu inaprésente image ya ville ya Bukavu, na kwa kweli ikionekana hiyo lupango inabakia hivyo iko uchafu, watu wataona kama ni Bukavu mzima ndio iko uchafu. Na kwingine tulilomba kuona kama tuko na tayarisha hii période ya tuko natafuta fika période ya kipwa, na période ya kipwa tunaweza participer kwa incendie. Inalomba meya atusaidie kwa kutupa gari, kwa kutosha hiyo gari ya véhicule anti-incendie ambayo inatamaliza presque 3 mois iko kwa Misege, pour que itusaidie sisi kama raia wakati nyumba inaungua hapa Bukavu, tupate namuna ambayo ya kutumikisha pour que population ipate namuna ya kupata secours kupitia hiyo gari ya véhicule anti-incendie.
Wanajulisha kwamba ni tangu tarehe 4 mwezi Agosti 2020 ndipo Meshake Bilubi Lengabo alianzisha mradi rasmi wa ujenzi wa upango huo kunako ikulu ya meya wa mji wa Bukavu, na ambayo ingechukua muda wa miezi 4, lakini hadi leo upango huo unaendelea kuwa aibu kwa mji wa Bukavu. Wanaahidi kuendesha na kupiga goti mnamo siku zijazo ili kuomba kazi hizo za ujenzi ziweze kuendelea. Wanamlaumu pia meya kwa muda kuona gari inayohusika na kusaidia wakati mikasa ya moto inaripotiwa inaendelea kubaki Nafasi ambapo iliwahi kufanya ajali mnamo siku zilizopita, hadi leo gari hiyo haijaondolewa eneo hilo. Wanajiswali hapa karibuni tutaanza kipindi cha kiangazi, wakati mikasa ya moto itaanza kuripotiwa, watakuwa nasaidia na nini? Wakahaji wa Katogota wamesherekea Ijumaa miaka 21 tangu mauaji iweze kuendeshwa upande huo, mauaji iliyopelekea maisha ya watu zaidi ya 350. Mwenzetu Mitima de la Chance anapatikana kwa niaba ya Ngoma ya Kivu eneo hilo kwa ripoti.
Kumbukumbu hii ya miaka 21 tangu kufanyike mauaji ya watu zaidi ya 350 yaliyosababishwa na waasi wa Rassemblement Congolais pour la Démocratie RCD Goma inafanyika hapa katika kijiji cha Katogota. Mauaji hayo yalifanyika muda mfupi baada ya kuuawa kwa maafisa wawili wa uasi wa RCD kwenye umbali wa karibu kilomita 2 kutoka kijiji cha Katogota walipokuwa wakirudi kutoka kijiji jirani cha Lubarika katika bonde la mto Ruzizi ndani ya wilaya ya Uvira kwenye barabara kati ya miji ya Bukavu na Uvira. Levis Kidumu aliponyokea chupuchupu mauaji hayo wakati ule, anakumbuka.
Mkurudia kwetu bakakutana mama ako chini ya kitanda, bakaanza piga masasi chini ya kitanda. Ile masasi kweli ikaua mama. Chini ya kitanda kulikuwa mama na watoto saba, bale bote mama na watoto saba bakakufa. Na baba ile saba balimbeba kule kurusizi, bakamupiga kisu kushingo akaanguka chini, kisha bakamuchinja naye bakamtupa mumaji.
Sherehe za kumbukumbu hiyo zilitanguliwa na maandamano ya amani yaliyofuatiwa na sala hadi kwenye mto Ruzizi ambapo miili ya baadhi ya wahanga wa mauaji ilitupwa. Hodari Makelele ameponyokea pia mauaji hayo na anasema kuwa ana hasira sababu bado waliosababisha mauaji hayo hawajastushwa kwa jambo lolote lile hadi sasa.
Hata saizi kwanza ningetaka hata CPI ituambie juu ya Ngoga alitoka Bwegera kwa kutumiza, ndio amefanya massacre Katogota. Kama wamembadilisha atapatikana tu Sud Kivu. Mimi siogopi, nimesema ambaye amefanya kosa kwetu alitua Ngoga, mimi siogopi.
Muda mfupi baada ya mauaji hayo, wakazi wa Katogota walizindua mnara ajili ya kuwakumbuka waasiriwa. Katika jumbe mbalimbali zilizotolewa wakati wa maombolezo, washuhuda walisema kwamba pamoja na msamaha ajili ya kudumisha amani, inabidi wahusika wajibu pia kwa uhalifu wao. Bagalwa Muhara Blaise ni miongoni.
Serikali ya Kongo iwafuatilie, iwaulize ni kwa sababu gani wameua watu hapa Katogota, wameua watu Makobola, wameua watu Kasika na wameua watu Mutarule. Wako hapa nchini mwetu wanaishi na kila siku wanapita hapa kwetu. Tunataka haki ifanyike, wale watu waingie mahakamani.
Watetezi wengi wa haki za binadamu na wanaharakati wa mashirika ya kiraia walishiriki kumbukumbu hii wakiitaka serikali ya Kongo ionyeshe utashi wake wa kutenda haki kwa raia wake. Rafael Wakenge ni miongoni, akiwa kiongozi wa jopo linalotetea haki ya mpito nchini Kongo CCJT.
Kwa leo kiongozi anakuwa na hiyo kitu wanaita volonte politique, na sisi tunadhani kama tunaweza kuenda na ile mawazo yake na tunaweza kupata mabadiliko. Ni kweli haitakuwa rahisi.
Tangu kuingia madarakani, Rais Felix Tshisekedi ameahidi kuifanya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa nchi ya haki. Mitima de la Chance, Katogota, RTNK.
Wanabunge mnamo nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ngazi ya taifa, akiwa Alfred Maisha pamoja naye Bonga Laisi, wamewajia msaada wanachuo wa ESP mjini Bukavu ambao walipatwa na shida ya mkasa wa moto. Justini Mwamba kwa ripoti.
Godoro, sabuni pamoja na mchele ni msaada ya wanabunge wawili Bukavu, Alfred Maisha na Bonga Laisi, kwa kujibu kwa hitaji ya wanachuo wa ESP hapa mjini Bukavu kisha ajali ya moto iliyowapiga. Katika masemi yake, Fidel Mugisho, kada wa UNC Kivu Kusini, kitendo hicho ni mojawapo ya kuhudhuria kunako magumu waliopitia wanachuo hao, muda mgumu ambao umegusa wanabunge Alfred Maisha pamoja na Bonga Laisi na kuwapelekea kuendesha vitendo hivyo vya msaada.
Walisikia kama wanafunzi wa ESP walikumbwa na shida, na hiyo shida walisikia huzuni, ndiyo maana walitutuma wakatupatia matela ya kuleta hapa 30, wakatupatia chakula saki 30, wakatupatia bidoo za kushotea maji 30, wakatupatia makarto za sabuni, na wakatuambia tuwapongeze wanafunzi na walimu wa ISP.
Hisia za kuridhishwa kwa waliyepokea, kulingana na Profesa Justin Nyenyezi ambaye anakuwa koordinata wa kipindi ambayo inakuwa ikihusika na ajali hiyo, kasema ya kwamba itajibu kwa hitaji ambao wamekuwa nayo.
Antuka tunawapigia aksanti sana tena sana, na waendelee kukumbuka vijana na ISP Bukavu education en general. Tunawashukuru sana tena sana. Pamoja na ile tuko tunasema juu ya shida ambazo zingali kubwa sana kwa hii nyumba. Bloc paroisse ambayo imepoteza niveau yake mu incendie, zingine niveau ambazo zimebakia ziko na tatizo sana, sababu dalle zimebomoka na kila wakati mvula inaponyesha maji yanashuka inakutana wanafunzi katika chambre zao.
Kwa siku kama na hizi, zaidi ya wanachuo 115 ndio wamehusika na ajali hiyo, 19 wamekuwa wakifata matunzo mnamo vituo vya afya hapa mjini Bukavu.
Shirika International Medical Corps inaomba sekta ya afya iweze kutazama namna gani ya kuchukua waathirika wa virusi vya COVID-19 gharama kwa chakula pia, ili iweze kuwasaidia kuendelea kupata nafuu kila mara. Wamesema mnamo kikao walichoendesha mjini Bukavu. Mnamo maongezi hayo ilikuwa swala la kupana mwanga kuhusu namna gani wagonjwa wa COVID-19 wanatakiwa kuchukuliwa gharama pamoja na wale wanaokuwa na magonjwa ya kudumu. Shirika International Medical Corps wanajulisha kwamba wale wote wanaoathirika na virusi vya COVID-19 wanatakiwa pia kuchukuliwa gharama kichakula ili waweze kupata afya haraka. Kwa kumsadikia kiongozi nchini naibu wa EMS, anajulisha kwamba kisha utafiti walioendesha katika eneo mbalimbali kuna kuwa uwezekano wa kupunguza idadi ya maambukizi katika nchi ambazo tayari zimeathirika. Dr. Bonge Etangole alieleza. Utafiti huo waliuendesha mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu Disemba 2020. Waliogundua ni kwamba wagonjwa hao wanatakiwa kuchukuliwa gharama kichakula pamoja na kidawa. Dynamic inayojumuisha wanawake toka mnamo sekta mbalimbali mjini Bukavu wamesema kwamba hawafurahishwi na kuona hali ambayo inakuwa ikipita jimboni Kivu ya Kusini. Inatakiwa wanawake pia waweze kuchangia ili kuleta amani jimboni. Ndiyo maana wameendeza kikao ambacho ndani yamo ilikuwa lengo moja, kutazama mbinu gani wanaweza wakatumia ili wasaidie serikali kupata suluhisho.
Tunatenir kikao kwa siku ya leo sababu tuliona ya kwamba wakati ambapo mama anafunga mikono, wakati ambapo mama aseme gisi mambo yanapitikana na taifa lote litaweza kuangamia. Ndio tulisema kwamba inabidi sisi wa mama tupate kupaza sauti, na kupaza yetu sauti tutakumbushana kwanza na kulamusha dhamiri ya sisi wa mama kusema kwamba wakati ambapo mama anafunga mikono mambo yote haiwezi endeka. Na ndio kwa maana mwa hii kikao yetu ya leo tulisema ya kwamba mama yetu Reverend Masoka Bwami hatuambie que dit la Bible par rapport ya jukumu ya mwanamke mudunia ambayo imechafuka. Sababu wakati ambapo mwanamke iko bien informé, wakati ambapo mwanamke anamuogopa Mungu, mambo ambayo atafanya itasaidia taifa lote nzima. Na kisha hapo tutaangalia madokuma gani ambazo zinaweza kutusaidia ili tusikie tunakamata ile mainformation za kutokea ndani ya mwingine yenye hatuna soubassement. Mais leo tukikuwa na ile soubassement na tunajua nini wakisema hivi tunapasha jiréférer wapi, itatusaidia kusaidia viongozi ili tupate kuendelea na sisi wa mama tupate kutrouver un gain de cause mu vyote ambayo wakubwa wetu wako wanafanya.
Mzaliwa wa jimbo la Kivu ya Kusini upande wa Kalonge anayejulikana kwa jina la Heme Lwamungu amejiunga na chama cha kisiasa AFDC yake mwa Modeste Bahati Lukwebo, mkurugenzi nchini wa chumba cha usenete. Alipokuwa mjini Kinshasa ni kula alijiunga na chama hicho na alionekana kurejea hapa mjini Bukavu, na anaalika wakaaji wote wa Bukavu waweze kusapoti chama hicho chake Modeste Bahati Lukwebo ili kiendelee kusogea mbele. Alipowasili mjini Bukavu hii siku ya Ijumaa majira ya mchana kati, mzaliwa huyo wa jimbo la Kivu ya Kusini Kalonge Heme Lwamungu alipokelewa na wanamemba wengi wa chama cha kisiasa AFDC jimboni Kivu ya Kusini. Alipokelewa kwa shamra shamra hadi vijana wa chama hicho kwa kumuonesha furaha yao walimpeleka kwenye mabega. Kwa nafasi hiyo, Aime Lwamungu aliomba wakahaji wa muji wa Bukavu na hata wa jimbo la Kivu ya Kusini kuweza kujiunga na chama hicho ili waweze kusapoti miradi anayokuwa nayo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yenye vilinisukuma kwenda kwa dere kule, unajua ya kwamba inakuwa siku za kutosha niko nafanya siasa. Mimi ni mzaliwa wa Kalemu, groupement ya Kalonge. Ukiangalia Kalonge ni milieu yenye ilikuwa inasabikana siku za kutosha. Hata mu gouvernement ya leo unaweza tafuta ouvrier wa kuzaliwa pale na utampata, alafu ila fali niende kwenye sababu ni mtoto hapa nyumbani. Kila mtu ambaye anakuwa kunipokea hapa na kwa population yote ya Sud Kivu na ya Kalonge na ya Panzi en particulier, kila mwenye ananipenda na kila mwenye anapenda vyenye mimi nafanya, tangu leo aenda j'adhérer kwa AFDC kusudi tusindikize vision ya Excellence Monsieur le Président Felix Tshilombo na Gouverneur Théo Ngwabidje Kasi na Bahati Lukwebo Modeste ambaye anakuwa autorité morale wa parti politique yetu.
Mjini Kinshasa alikotoka alikuwa bega kwa bega naye presidenti wa Senate Modeste Bahati Lukwebo. Aime Lwamungu anatumika vile vile kama mkurugenzi wa shule Alpha mjini Bukavu pamoja na chuo kikuu cha kialimu, ila vile vile anahusika na mambo ya management upande wa Panzi. Tuhitimishe na habari hizi. Uzinduzi rasmi wa mradi Kivu Amani umeendeshwa mjini Bukavu na ilikuwa ikisimamiwa na shirika ambayo inaitwa Congo Handicap, shirika ambalo linakuwa na lengo la kusapoti walemavu.
Sisi ni Congo Handicap. Kwa leo tunapita kuanzisha kirasmi kupitia liwali wetu walikuwa représenté na madame la ministre wa education, akalancer officiellement, akafungula kirasmi hiyo ma activité yetu yenye tutaanza hii projet yenye tuliita projet Kivu Amani, na hiyo projet itahusu zaidi vikao na maorganisation surtout za banamuke, za wanawake wanaishi na ulemavu na wale wasioishi na ulemavu kwa ajili ya kuleta amani ndani ya Kivu yetu. Wale wanawake watakuwa wamefunzwa, watakuwa wanaparticiper ku hiyo maassises yenye itakuwa iko organisée na Congo Handicap, na minawaza tutaunda hiyo réseau ambayo itakuwa kila wakati inaikaa kwa ajili ya kuleta amani.
La ziada sina, mtazamaji. Hapo ndipo tunatamatisha matangazo kwenye runinga. Shukrani zikuendee Sharma Chifuliro wa Ganze kuona umetuweka jukwani, hata wewe uliyejiunga na sisi kupitia YouTube. Mwenyezi Mola akujalie.